Amka salama na unaendelea salama, basi hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Asante sana ndugu kwa kuangalia tena TV yako pendwa ya Bongo Connect. Na leo tunaenda kukupa story ambazo zinazidi kutrend sana kwenye mtandao. Yes, ni hivi siku za karibuni tuliona kwamba mwanadada Tanasha Donna ametoa wimbo mkali sana kutoka Kenya unaoitwa Laya. Wimbo huu ambao umeonekana ni mzuri kutokana tu na alivyopangilia mashairi, lakini pia hata mtu aliyemshirikisha Masauti ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuimba na ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kushawishi mashabiki mbalimbali. Ndani ya wimbo huu kulitokea sintofahamu ambapo yes, mwanadada Hamisa Mobetto kutoka Tanzania alicomment baadhi ya video baada ya clips na kusema kwamba Tanasha Donna licha ya uimbaji mzuri, lakini inabidi inampasa aende kushona nguo Mobeto style. Kumbuka kwamba mwanadada Mobeto amekuwa maarufu sana safari hii kwa style mbalimbali. Ni kwenye sherehe chache tu zilizopita amekuwa designer mzuri sana wa mpenzi wake wa zamani au mzazi mwenzake Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wakimsifia Diamond Platnumz kwa suti zile kali anazopiga. Kwa hiyo mwanadada Hamisa Mobetto moja kwa moja alionekana akimcriticize Tanasha Donna kuonyesha kwamba inampasa aendelee kuwa designer mzuri, ikiwezekana amfuate yeye ili aweze kupata vitu vizuri. Lakini leo hii asubuhi kuamkia leo asubuhi, mwanadada Tanasha Donna amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, yes, picha ile ile ambayo aliambiwa kwamba sio nzuri kwa namna moja au nyingine, ambayo Mobeto alimcriticize na kusema kwamba be yourself, you must be creative. Yani katika maisha, yes, ili uishi vizuri unatakiwa uwe mbunifu, uwe unajua kubuni mradi nguo zako, hata kama watu watakuzungumzia tofauti. Na hiyo imeonyesha kwamba alichokifanya yes, Hamisa Mobetto kwa mwanadada Tanasha Donna hakijamuingia, na Tanasha Donna amegongelea msumari zaidi na kusema kile anachofanya yeye anafanya kama yeye anafanya kwa ubunifu wake. Lakini watu wameendelea kuchukulia picha mbalimbali, watu wameendelea kuchukulia katika ukubwa mzito zaidi, na watu wameanza kumzungumzia Zuchu. Ukiangalia staili nyingi sana ambazo Zuchu anavaa nowadays, yes, watu wanamlinganisha moja kwa moja kwamba huyu mwanadada huyo Zuchu anamwigiliza Tanasha Donna. Angalia Zuchu anavyovaa miwani, style ile, watu moja kwa moja wanasema hiyo style ni ya Tanasha Donna. Lakini ukiangalia hata Zuchu anavyoweka rasta zake utagundua kabisa hiyo nayo ni style ambayo ilipita muda mrefu ya Tanasha Donna. Kwa hiyo watu wameona kwamba inawezekana maandishi hayo au maneno hayo ya Tanasha Donna hayamgusi Hamisa tu, lakini anamgusa Zuchu. Na ukizingatia kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimlinganisha Zuchu au wakisema kwamba Zuchu kwa namna moja au nyingine yawezekana ndo akawa yes, mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz kutokana na sherehe nyingi. Yes, wameonekana wakienda, ukitoa sherehe ya kuamkia leo jana usiku ni uzinduzi wa albamu ya yes, kaka yake Diamond Romy Johnson, lakini sherehe nyingi sana Zuchu wamekuwa pamoja na Diamond Platnumz, na hali hiyo inasemekana kwamba kwa namna moja au nyingine labda haijampendeza mtu yes, mwanadada Tanasha Donna, na lile dongo yawezekana Tanasha Donna alikuwa anamtumia Zuchu kwamba inatakiwa afanye vitu katika ubunifu, lakini asifanye vitu kwa uigilizaji tu, kwa sababu ubunifu unaishi, lakini uigilizaji siku zote unakaa kwa muda mfupi unapotea. Endelea kuangalia Bongo Connect na tutakuwa tunakupa story mbalimbali zinazotrend kwenye mtandao pindi tu zitakapotufikia. Uko na mtangazaji wako Golden Voice once again, and you are watching Bongo Connect. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kupata story pindi tu zitakapotufikia. Thank you very much.